Bila shaka basi ni wakati wa Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na hii leo niruhusu kwa kiduchu tu tupate kufika katika maeneo mawili matatu hivi. Nikafika katika eneo la Kaumoni, inaitwa Kaumoni kule Mwingi. Watu wa Mwingi mpo, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa kutoka eneo hili alimtema mpenzi wake. Walikuwa wanapanga kuoana, lakini akafika mahali akamwambia hehe, wacha ishie hapa, baada ya kudanganywa na marafiki zake kwamba alikuwa ni mjamzito. Lugha safi ndio hiyo. Alikuwa eti ni mjamzito na ujauzito huo ulikuwa na wa jamaa mwingine. Na kioja hicho kilitokea wakati alipomtembelea jamaa huyo na kumpata akiwa amekasirika. Yaani la ajabu ni kwamba unasikia tu kwa marafiki kwamba mpenzi wako ni mjamzito. Na baada ya kusikia kwa marafiki kwamba mpenzi wako ni mjamzito, unamwacha. Wanaume wengine na wanadada, wacha niseme tu wote kwa ujumla, tabia gani? Si uulize mwenyewe ukapata kujua, Victor, nimesikia hivi, kwa nini? Mbona ukanifanya hivi? Usikie na mimi nitakujibu aje, kuliko kufika mahali ama unauliza ni kweli kwamba nimesikia hivi. Sasa hivi tu umekasirika, alafu umejam, alafu unamwacha mchumba wako. Hey, mwanaume hatari huyu. Anyway, kwa ajili ya muda basi niruhusu nimalizie katika eneo la Embu, ambapo basi kuna pasta wa kanisa la hapa Embu alishangaza watu kwa kukataa kata kata kumwombea jamaa aliyetemwa na mkewe. Ameenda kwa mwanaume ambaye basi mke wake alitoroka akaishia, na akasema, mke wako alitoroka, wewe sasa si mtu mzuri, si mtu wa kanisa wewe. Ni eneo la Machanga kule Embu, ambapo si habari inasema kwamba muda mrefu pasta alikuwa akimhubiria jamaa aokoke na kuacha kuzozana na mkewe kila mara. Na juzi basi mke wa jamaa huyo alifanikiwa kupata kazi mtaani na akaamua kumtema mmewe kwa sababu ya tabia yake ya kumgombeza bure. Na kabla ya kumwacha jamaa huyo, mkewe alienda kumweleza pasta ambaye alimuunga mkono kwa sababu alikuwa anafahamu aliyokuwa akipitia katika mikono ya mmewe. Kwa hivyo alimuunga mkono. Kwa hivyo jamaa akaenda, alipoenda akamwambia pastor, mke wangu ameenda, nataka uniombee hivi na hivi. Na pastor akamwambia sikuombei. Sikuombei. Wewe umekataa kuokoka, kwani wokovu ni lazima? Anyway, lakini pastor alifanya poa. Sijui. Haya, ni katika Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji. Pastor amesema sikuombei. Umekataa kuokoka, kale watu. Haya, nimeacha pale, nime left. Bila shaka basi ndio Pitapita za kwangu. Kumbuka pale kusubscribe na Mungu akutende wema. Tuzidi kusemezana, tufurahie, tujipe raha ndani ya Yesu. Kwa hivyo kwa channel yangu ya Victor Mandala, make sure umesubscribe, tusemezane zaidi. Shalom. I love you all.